Ni style gani alikupea nayo mechi ukajua huyo boy ni msherati?
Scorpion kadunga.
Scorpion Kadu.
Hello YouTube, back at it again. Oh, with another video. Hope you enjoy.
Unaitwa?
Naitwa Mediadrix.
Mi?
Mediadrix.
Hebu spell jina lako.
Meddydrix.
Yeah.
Meddy.
Hii ni maajabu.
M
Double D Y hey. Double D Y hey. Bro. Wazazi wanatoa wapi jina zingine huko, like bro, Mediadrix. How like you know, kwa aliona kwa dawa akikuwa hospitali akasema this looks like a cool ass name. Acha nipatie mtoto wangu.
Maboys wa campus wanatakanga nini?
Ni pussy tu. Hata nini, hata beat ni around the bush, kila kitu. Hata anaweza lia, hata anaweza kuja beg mbele yako. But ni pussy tu anataka.
Hiyo ndio anataka.
Hakuna cha love.
Hakuna cha love.
Mimi nasemanga Posei makes the world go round. Ina make wanaume wanashawa. Ina make wanaume wanatoka huku nje wana hustle. Ina make like hata manza akisema hivyo, at the end of the day everything in this world ina revolve around kuma. Let me be honest, madem, if let's say Mungu decide let me get rid of madem wote, bro, very few people will shower, very few people will be hizi mijengo kubwa kubwa, very few people will be going and seeking for money. Itakuwa jungle out there. Itakuwa ni every man on his own, ama wataingia in cluster groups and they will wataingia tu kwa village and everybody will just go hunting, kuja kwa keja tulime, boom, ni hiyo story inaisha. But everything around this world ina revolve around that one thing, kuma. Even children being born, it revolved around kuma. The generations to continue, kuma. A lot of men fighting, kuma. A lot of wars behind the scenes ni juu ya kuma.
Ni style gani alikupea nayo mechi ukajua huyo boy ni msherati?
Scorpion kadunga.
Scorpion Kadunga. Okay, kuna wale watu wako ushago hawajui Scorpion Kadunga inakuanga aje. Unaweza waonesha?
Hapana. Hiyo inataka tu action.
Inataka action. Where guys, is there anyone for action? Tuonesha Scorpion Kadunga.
What the Scorpion kadunga, what is that, brother? Like hey bro, masel zingine yenye watu wana invent inakwanga awesome, but the names ni uko like but kama uko, acha niseme, let me just say this, kama hauko experienced sexually, I pity you brother, I pity you. Kama upatangi madem bro, mi nakuhurumia, because utapata huyo bibi, huyo bibi after 6-7 months ataboeka na wewe missionary yako na dogi yako, utaki kumlamba kuma, utaki kumfanyia everything, and utaki kuongeza BDSM, utaki kuspice it up, utaki kufanya, bro, I pity you. Because manzi yako akipatana na someone mwenye ako na hizo skills, let me tell you, she will be at the beck and call of that guy. Wewe tu utakuwa tu the married guy mwenye unampatia the family na stability. Na kama hauna stability, it's worse for you, which is sadly majority of men